Wimbo namba 404, wimbo namba 404. Introit 560. Ahimidiwe Bwana Mungu wetu, Utatu Mtukufu, Mungu mmoja. Masikani zako zapendwa namna gani, E Bwana wa majeshi. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunakaribishwa katika misa hii takatifu, na leo ni siku ya Bwana ya sita, Pentekoste Utatu Tano, na tunaongozwa na wazo kuu, ushirika katika utume, ushirika katika utume. Tunamtukuza Mungu, tunamshukuru na kumuhimidi yeye ambaye kwa neema yake kwetu ameendelea kutufadhili, ameendelea kututegemeza Ameendelea kuambatana nasi, na leo ni shuhuda ya kwamba Mungu wetu ndiye anayetunza siku zetu na hivi nyakati zetu ziko mikononi mwake. Tunamtukuza Mungu toka tulipoachana mara ya mwisho katika ibada ya Jumapili iliyopita. Ameendelea kutuchunga kama tunavyomsihi siku zote, na kwa kuwa fadhili zake ni za milele, basi tuendelee kumtukuza yeye astahilie katika mioyo yetu. Siku ya Bwana ya leo, kwa kuwa tunaongozwa na wazo kuu ushirika katika utume, basi utume wetu katika mtaa huu wa Mtakatifu Mikael Kunduchi unasimama toka ngazi ya familia, mtu mmoja mmoja, lakini jumuiya za kanisa, lakini halmashauri, lakini kwa ujumla kama familia inayoshirikiana katika huduma hii ya ushirika katika utume. Ushirika huu ni wa kutiana nguvu, ushirika huu ni wa kutiana moyo, ushirika huu ni wa kufarijiana, ushirika huu ni kuhakikisha tunatembea ndani ya makusudi aliyokusudia Mungu katika maisha kama kanisa. Basi na tuendelee kumshukuru Mungu anayezidi kujifunua kwetu, nasi kwa kuwa tunapewa wito katika ushirika huu wa kumkaribia Mungu siku kwa siku ili naye atukaribie, tuendelee sana kuwa wanyenyekevu, kuwa watiifu, lakini sana kumsikiliza Mungu aliye muhimili mkuu wa ushirika wetu. Namtukuza Mungu pia kwaya kuu kama ilivyotangaza kwetu na kuadhimia kwamba leo nao watakuwa na tukio la kurekodi. Basi haya yote yatendeke kama ushirika wenye kudhamiria kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Tuanze ibada hii ya misa takatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyokuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Bwana uturehemu. Bwana uturehemu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, sasa tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Naweka dhambi zangu Mwokozi juu yako, uzichukue
Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo, maneno na matendo, na hutotimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu kwa njia ya aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Simame. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Kwa watu walioamini. Uturehemu kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye. Bwana akae nanyi. Tuombe. Bwana ni nguvu za watu wake. E Mungu mwenye uweza wote, kwako wewe hutoka yote yaliyo bora. Utumiminie mioyoni mwetu pendo lako, tulipende jina lako na kuongezewa roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa tunza lako la ubaba, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Keti sasa kwa masomo.
La Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 kuanzia aya ya 19. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye njozi za ng'ombe.
12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akaiacha, akamfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Hili ndilo neno la Bwana.
Kanisa, tusimame tuimbe Zaburi ya siku, Zaburi namba 87.
Msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Bwana yapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwa wanaonijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo.
Somo la pili.
Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika waraka wa Paulo kutoka kwa Warumi sura ya 12 kuanzia aya ya 3. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa kutoka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 12 kuanzia aya ya 3. Kwa maana kwa neema Maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwa maana kwa neema niliyopewa Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita iliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, na mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa kutumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wala msilaani. Furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu katika, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya Mungu, mimi nalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Hili ndilo neno la Bwana.
Kwaya kuu.
Tusimame tuimbe Graduale 500.
Waheri wakao nyumbani mwako. Katika nyumba zao. Ee Bwana wa majeshi,
Wimbo namba 295. Wimbo 295. Wimbo namba 295.
Petro
Neno la Mungu. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ya 10 kuanzia aya 34. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 10, neno linaanza na ile aya ya 34. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 10, neno linaanza na ile aya ya 34. Ndipo Yesu aliwaambia wanafunzi wake akisema, msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyeuchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hawapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa nga kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Ndiyo Injili ya Bwana.
Kanisa tuketi. Karibu katibu kwa matangazo. Kanisa tuketi. Karibu katibu kwa matangazo.
Kama umande mzuri unyweshavyo shamba, na Mungu wetu. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ushirika katika utume ndio wazo kuu linalotuongoza siku ya leo. Umetuita katika utumishi huu, kila mmoja kwa sehemu yake, na sasa tumesimama kama washirika wako Mungu katika utumishi wa kanisa lako. Neno lako litufungue, neno lako litupe nguvu, neno lako likatuimarishe. Libariki kundi lako, watumishi wako, watoto wako. Wingu la utukufu wako likatufunike. Wakati huu tunaamuru na kufunga kila namna ya roho ya kufisha kwa jina la Yesu isipate nafasi katikati yetu. Wingu la utukufu wako likatuzunguke, uweza wa mkono wako ukatushike, na neno lako likafungue kila kilichofungwa. Tubaki kuwa wamoja, tukutumikie kwa pamoja, tunie pamoja. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ushirika katika utume, hili wazo kuu naliunganisha na utume wa Petro, kuitwa kwa Petro na wengine katika huduma ile ya mwanzo kabisa wakiambatana na Yesu katika utumishi ule aliyowaitia walipokuwa duniani, lakini si tu kwa mambo ya dunia, lakini kwa mambo ya mbinguni. Ndugu zetu wa jumuiya ya Petro Mtakatifu wanaadhimisha mfadhili huyu Petro Mtakatifu, mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu ambao mwisho wa siku ndio walioachiwa kuendeleza utumishi wa kanisa. Sema amina mpendwa, kwamba wausogeze mbele. Sasa Petro kwa mara ya kwanza alikutana na Yesu siku ile Yohana Mbatizaji yuko mto Yordan anabatiza, na katika kubatiza kule, ukisoma Injili ya Yohana 1 Natafiti kwanza, yani Petro katika ushirika wa utume, Yesu alipoanza kuwakusanya mitume washirikiane kuhubiri, washirikiane kutangaza neno la Mungu, waeleze makusudi ya Mungu kwa wanadamu, kama watu pia watakaounda ushirika. Na leo tunaitwa sisi hapa Mtakatifu Marko na mahali pengine, Mtakatifu Mikaeli na mahali pengine na mahali pengine. Sasa mwanzo wake ilikuwa Yesu anauweka kwenye hatua za mwanzo, na moja kati ya wale alioanza kujenga ushirika huu ni kumfikia Petro mtume. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 28, kuanzia mstari wa 28 anasema, hayo yalifanyika huko Bethania ng'ambo ya Yordan, alipokuwako Yohana akibatiza. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho Mtakatifu kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyepeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. 35. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona, akaapo wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Mstari wa 41, huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakuja mto wa Yordan, anakutana na Yohana anabatiza. Yohana alikuwa na wanafunzi wake, mmoja wao ni huyu Andrea. Andrea amemwona Yesu wakati huo Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Ndio neno la kwanza, msingi wa umoja wa utume. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi tunapokusanyika, maana yake yanayotufanya tukusanyike pamoja ni yale tuliyoyarithi. Kwa hiyo ushirika wa utume huu unajengwa kwa kauli hizo za kishirika za umoja. Yohana anamtazama Yesu anakuja, hajawahi kusema neno hilo kwa mtu yeyote. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Anarudi anamwambia Andrea, Andrea, leo nimeona makubwa. Andrea yuko na Petro leo anayeadhimishwa na ndugu zetu wa Mtakatifu Petro. Petro anakuja anauliza, kwani kuna nini? Anaambiwa kuna habari njema. Petro anakuja na Andrea na Yohana wote. Kwa hiyo mnaona ushirika unaanza kujengwa, lakini unapojengwa unajengwa, msingi wake ni Kristo. Sema amina. Msingi wake ni Kristo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Petro, wenzetu wa jumuiya ya Petro, Petro anakutanishwa na Yesu kwa jitihada ya Yohana aliyekosa ubinafsi. Baada ya kumwona Yesu angeng'ang'ania hawa waendelee kuwa wa kwangu, lakini akasema mimi najenga washirika, najenga ushirika, lakini anayejenga ushirika wa kweli ndiye mwana kondoo wa Mungu niliyemuona. Yohana hakujizuia, akaenda kwa Andrea, jamani, kuna neno jema. Andrea hakujizuia, kama kuna jambo natakiwa kumpa rafiki yangu Simon Petro, huyu Petro ni kuhusu Yesu. Petro anakuja anaambiwa Yesu mwenyewe ndio huyu.
Wanakuja wote ulikoharibikiwa. Kwa kuwa Petro nilimwacha, sikumkumbusha siku alionitenga, sikumkumbusha siku alionikana, na kuwashangaa waliomuuliza mimi ni wa kwake. Maana Petro alisema ninyi sielewi kama mmechanganyikiwa au la, tuwapeleke Milembe, simjui Yesu. Lakini Yesu anamtokea kwa mara ya kwanza, anamuuliza, pamoja na yote Petro, na jambo moja tu, kweli unanipenda? Kweli unanipenda? Kweli unanipenda? Hakupunguza cheo chake, hakupunguza majukumu, alimuongezea. Sasa wewe utakuwa mwamba. Sasa wewe nakupa kazi ya kuwachunga watu wangu. Amekupa familia, ichunge familia kwa jina la Yesu. Amekupa kazi, unaitwa bosi kazini, chunga wale unaowaongoza. Hata kama amekupa udereva, wachunge abiria wako. Hata kama amekupa udaktari, hakikisha mgonjwa anakuja anarudi. Akifa na Mungu aseme hakika mwanangu ulikuwa huna namna. Unanipenda? Leo tuungane na Mtakatifu Petro. Wanaposimama kutushuhudia kanisani leo, wanampenda Yesu kweli kweli. Tuwapigie makofi Mtakatifu Petro. Huyu ndiye mwisho wa siku jamii ilimuona kuwa mtu wa chini sana. Kisoma Matendo ya Mitume 4:13, wale mitume wadhaifu waliowaendea watu kwenye hali zao za kawaida wanaendelea kushuhudiwa katika Matendo ya Mitume 4:13. Walipowaona wanayafanya mambo ya maajabu, wanatenda kupita Mungu yani watu fahamu wao unavyowafahamu wanadamu wenzao. Na tena walijua hawa watu hawakuwa na chochote. Mwisho wa siku walipotafiti tafiti wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Ninaomba Mungu, tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Bwana. Tembea na Bwana. Tembea na Yesu. Haleluya. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Haleluya. Amen. Hawa wanaambiwa anayekwenda akaingia kwenye ushirika na Mungu, na kusudi la ushirika ni kuwajibika kila mmoja kwa mwenzake. Kusudi la ushirika ni kubebeana mizigo, amesema Wagalatia 6:2, mchukuliane mizigo yenu na hivyo kuitimiza sheria ya Kristo. Ushirika katika utume ni kuchukuliana mizigo. Kuna watu hapa wana mizigo, wana mizigo ya uyatima, wana mizigo ya kutelekezwa kwenye nyumba zao, waume zao na wake zao, wana mizigo ya magonjwa. Tunapokutana hivi tunapata muda wa kuulizana. Mmoja unayemwamini mshirika mwenzako unamuuliza, nifanyeje? Nifanyeje? Tunapokuwa na shirika la kitume kama hivi, tunahudumiana. Tumesikia katika Injili, sisi ni viungo, tunafanya kazi kama washirika wa pamoja. Tunaposhirikiana pamoja, tunasaidiana kutafuta mizigo, ufumbuzi wa mizigo kwa pamoja. Tunapotembea na Yesu, yale majibu ambayo watu wengine wanahangaika, hawa walijua, haya wanayoyafanya ni kwa sababu walijua wako pamoja na Yesu. Leo shetani ajue sisi tuko pamoja na Yesu. Sema amina. Hata na wachawi basi wajue sisi tuko pamoja na Yesu wetu. Sisi katika umoja wetu, kama ilivyokuwa wakati wa Matendo ya Mitume, waliokuwa wana njaa, ushirika wa umoja uliwafanya wengine washibe hata kama hawanacho. Katika ushirika wa kitume, walipoona mmoja analia, leo tumesema hapa mwenzetu mmoja amefiwa, mmoja hapa atapiga simu, pole sana Ndahani, tuko pamoja, yule atalia kwa imani sana. Sema amina. Ushirika wa kitume. Na leo Petro anakuja katika jumuiya yao, vile alivyoanza Petro kwa unyonge, na kwa kuwa alianza kwa unyonge akasema, pamoja na unyonge wangu Yesu ninakupenda, kama ulivyoniuliza mara tatu. Wewe unayeendelea kufanya maasi dunia hii, mwambie Yesu, unifundishe kukupenda kwa kasi ya mara tatu. Nikikupenda kasi ya mara moja, Petro alikupenda kwa kasi ya mara moja, akarudi kuvua akakuacha.
Lakini alipotakiwa kukupenda kwa kasi ya mara tatu, mwisho wa siku leo Petro anatajwa kama mwamba wa kanisa. Leo mama wa ndoa utajwe kama mwamba wa ndoa. Baba wa ndoa tajwa kama mwamba wa ndoa. Kama ni mfanyabiashara umempenda Yesu mara tatu, basi uwe mwamba wa biashara yako. Kama ni afya, kama ni kilimo, kama uko ofisini, Yesu anasema sasa si tu mwamba katika umoja na utume huu, utakuwa mwamba kila utakapokwenda, utakuwa mwamba. Na Yesu akutie nguvu, na Yesu akusaidie, na Yesu aambatane nawe. Maana wenzetu walikuwa na Yesu, na mwisho wa siku hata na wale waliokuwa wanamfuata Yesu hawamwamini, wakasema kama ndivyo hivi, hawa kweli wako na Yesu. Fanya mambo yanayomhusu Yesu. Leo tunahimizana mabenchi haya, tunahitaji mmoja aliyempenda Yesu mara tatu. Sema amina. Huyo ndiye atakayeleta mabenchi hapa ndani. Kuna mmoja hapa anahitaji mmoja mshirika kati yetu amfariji juu ya magumu anayoyapitia. Nimesema moja kati ya makusudi makubwa sana ya umoja wetu ni kushirikishana, yawe mema na yawe ya changamoto, ni kushirikishana. Mtembelee mwenzako unayemjua, usimpite tu, mwambie tusipoonesha tuko wamoja hata kwenye shida yako, hakuna maana ya kuwa wamoja. Ukiwa na umoja huu katika kanisa la Bwana, tutatembea hatua moja zaidi, tutatenda kwa nguvu na mwelekeo wa Bwana. Kuwa katika ushirika wa kitume ni kubadili mwelekeo. Kuna watu ni mabingwa sana wa shirika nyingine, huko tunafadhili sana, iwe vikoba, kuna tunajuana mno, tuna shirika letu kule, iwe hivi au iwe vile, tunajuana sana. Lakini Mungu anasema katikati ya upendo huo, upenzi huo, ebu hamia hapa na wewe uitwe mwana Mikaeli kweli kweli, yule anayemjua Kristo, anayeambatana na Kristo, anayefuatana na Kristo kwa karibu sana. Mungu akutie nguvu na neno lake likuinue, ili swali hili katikati ya vile unavyofanya kinyume na makusudi ya Mungu, bado shika kifua. Alipoulizwa Petro, unanipenda kweli? Petro alinyamaza, akajikagua, akasema Yesu ananiuliza swali hili na mimi najua huyu ni Mungu kweli. Hivi hajui nilimkana? Hajui kuna mahali aliniita shetani? Hajui kuna wakati niliyafanya mambo ya ajabu nikamwacha nikarudi kwenye huduma yangu? Lakini mwisho wa siku alitubu, akarudi, akampenda Yesu kwa kasi ya mara tatu. Sijui tungesema GB ngapi. Mungu akubariki na leo aanze upya na wewe kwenye ushirika huu wa Mtakatifu Mikael Kunduchi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame. Twamwamini Mungu moja.
Shida na taabu. Uwaponye wagonjwa wetu. Uwajalie waliokosa walete toba. Utubariki sisi na kazi zetu zote. Uwabariki wote unaowaitia huduma yako. Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako. Waliofariki dunia uwape raha na amani.
Tuombe pamoja maneno ya mwisho. Utujalie hayo Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Bwana akae nanyi. Futori.
Ofetorio namba 560. Kanisa tusimame. Ofetorio 560.
Kafara yetu ndiyo mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Bwana, tunakusihi dhabihu hii iwe na kibali kwako, ukasikilize dua zetu, ili tuyapate yote tunayoyaomba kwa imani, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe. Ee Bwana, mitume wako Petro na Paulo watuombee, ili sadaka zetu zikubaliwe nawe pamoja na dua zetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Tuombe. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na uzibariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu Mungu, daima milele na milele. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Pungiane mikono, amkio la amani. Daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ina haki tena ya faradhi kwetu, kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele.
Kwa Kristo Bwana wetu. Kwa yeye sisi nasi pamoja na malaika na malaika wakuu na jeshi la mbinguni lote pia twakutukuza na kuliadhimisha jina lako tukufu, tukikusifu daima tukiimba. Utukufu na wewe Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akibariki, akawapa wanafunzi wake akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo, ee Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake aliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia.
Kwa yeye na ndani yake, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka na shukrani na uweze zina
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kuimba. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako
Mkate huu tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Bwana mwenye rehema, tustahili kuikaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu tustahili sisi kupokea makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana yule usiyebadilika, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo, e Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu.
Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Amen. Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ilinde mwili na roho hata tupate uzima wa milele.
Amen.
Tukiwa tumepiga magoti tuimbe Komunio 560.
Bwana hatawanyima kitu chema.
Wimbo namba 348, wimbo wa ushirika 348. 358, 358.
Ninyi.
Nendeni kwa amani.
Basi tutaagana pale nje kama ilivyo kawaida. Karibu tusimame kwa wimbo wa mwisho.
Wimbo namba 510, wimbo wa kumaliza ibada, wimbo 510.
Samahani, dakika moja, kuna tangazo muhimu. Mkaribishe katibu na mzee wetu Lazaro, sio? Basi karibu. Samahani kanisa, kwa dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepokea ahadi ya benchi moja kutoka kwenye familia moja, nikasema ni vema niwashirikishe ili Mungu aendelee kutukuzwa. Tuomba tupige makofi kwa ahadi ya familia moja ambayo imetoa benchi moja, ahadi yao. Naomba tuwapigie makofi. Lakini pia kuna muumini ameahidi shilingi 200,000. Naomba naye pia tumpige makofi. Bado tunaendelea kuwaomba, kama unawiwa unasikia mzigo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, bado tunahitaji mabenchi huku juu, tunahitaji mabenchi hapa, tujakamisha mabenchi. Benchi moja ni shilingi 1,670,000. Kwa mfano familia hii imeahidi kutoa benchi moja 1,670,000, na kuna muumini ametoa 200,000. Haya yote ni kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea waweze kutoa hizo ahadi zao. Lakini pia nisahau kuitangaza jumuiya ya Mtakatifu Petro. Petro tayari wameshaingiza 1,000,000 kwa ajili ya benchi, naomba makofi kwao. Na wameahidi kwamba kwa heshima ya Mtakatifu Petro ambaye ndo wanamwadhimisha leo, basi wiki hii tunayoianza watakamilisha hiyo 670,000. Tuwaombee sana na tuwapigie makofi. Lakini pia naomba nisisitize halmashauri ya kanisa, nilikuwa napitia, tuna benchi letu moja, lakini waliokwisha toa ni wana halmashauri 7 tu. Sasa sisi kama halmashauri lazima tuwe mfano. Sisi ni halmashauri ya kanisa, lazima tuwe mfano, tusiwe nyuma. Lazima halmashauri tukamilishe benchi na sisi benchi letu liwepo hapa. Sasa inasikitisha kuona kwamba halmashauri nzima inayokadiria kuwa na wajumbe 20 wametoa watu 7 tu. Kwa hiyo naona ni watangaze kabisa mbele ya waumini kwamba halmashauri lazima tukamilishe benchi letu. Baba, halmashauri ni liko jukumu lako hilo, naomba uwasisitize hawa halmashauri waweze kutoa benchi na sisi benchi letu liwepo hapa. Zaidi niombe muumini mmoja mmoja anayejisikia mzigo wa kutumikia Mungu basi aahidi ili kanisa letu lote lijae mabenchi mapya. Basi mbarikiwe na Bwana.
Asante mwenyekiti, mimi nina tangazo lilisahaulika. Tunaendelea kukumbushana msiba wa muumini mwenzetu Dr. Ndahani Mwasa utakuwa Ilazo. Msiba wa baba mzazi wa muumini mwenzetu utakuwa Ilazo, Dodoma. Ibada ya mazishi itafanyika kesho mchana kanisa la Anglikana Mtakatifu Bartholomayo Makole, na mazishi yatafanyika Msalato kuanzia saa 10 kamili jioni. Tunatangaza hivi, kuna wenzetu ambao majukumu yao yako Dodoma, basi kama utapata wasaa wa kuweza kushiriki, karibu unakaribishwa. Lakini tangazo la pili, familia ya Balozi Patrick Mombo wa Mtakatifu Mariam ama Bahari Beach watamshukuru Mungu Jumapili ijayo misa ya kwanza. Familia ya Patrick Mombo watamshukuru Mungu Jumapili ijayo misa ya kwanza.
Kwa hiyo tunaombwa kushirikiana nao. Lakini pia uongozi wa kwaya kuu unawaomba walezi wa kwaya kuu au washauri mara baada ya misa hii wabaki, lakini pia na baadhi ya viongozi wa halmashauri au wazee wa kanisa mnaombwa kubaki, lakini pia muumini mmoja mmoja ambaye anawiwa kuona shughuli za shooting zikiendelea pia anapewa nafasi ya kubaki. Huu ndio mwisho wa matangazo. Mungu awabariki sana.
Basi tutaimba na tutamalizia ibada hapa hapa ndani. Wimbo wa mwisho uimbwe na tutamalizia ibada hapa hapa ndani. Tusimame waumini kwa wimbo wa mwisho. Na tutamalizia ibada hapa hapa ndani. Wimbo wa mwisho uimbwe na tutamalizia ibada hapa hapa ndani. Tusimame waumini kwa wimbo wa mwisho.